Kwa majina naitwa Jafari Kubecha Mgamba, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kupitia kundi la vijana. Yamezungumzwa mambo mengi na kumekuwa na minong'ono mingi pamoja na maswali mengi juu ya uteuzi wa CAG mpya ndugu Charles Kichere na kuondoka kwa ndugu Profesa Musa Assad. Mimi nazungumzia swala la kisheria na kikanuni. Ukitizama ibara ya 144 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inamtaka CAG kuachia kazi yake mara moja mara baada ya kufikisha umri wa miaka 60 au pindi anapomaliza muda wake wa miaka 5. Lakini ukitizama sheria ya Public Audit Act ya mwaka 2008, sheria namba 11 katika kifungu cha 6 ambacho kinaelekeza kwamba CAG atateuliwa na rais na atalazimika kuhudumu kwa fixed term ya miaka 5 ya utumishi, lakini atakuwa na sifa kadhaa. Moja kati ya sifa hizo nazungumzia kwamba atakuwa ni Mtanzania kwa kuzaliwa, lakini pili atakuwa ni mtu mwenye weledi katika mawanda ya uongozi. Sasa mimi nazungumzia kwamba CAG mpya anazo sifa kwa sababu alishawahi kufanya kazi CRDB, amekushawahi kuwa kamishna wa TRA, amekuwa mtumishi wa umma kwa maana ya RAS, katibu tawala wa mkoa wa Njombe, lakini amewahi kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali za kitaifa na za kimataifa ikiwemo kiwanda cha chai huko Kenya, lakini vile vile kwa upande wa Tanzania amefanya kazi maeneo kadhaa. Kwa hiyo ukitizama kifungu cha 4, kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili cha Public Audit Act ya mwaka 2018 inatoa maelekezo na sifa za mtu anayestakiwa kuwa CAG, na nimezisema hapa sifa hizo na nimewapa mifano ya sifa kadhaa ambazo ndugu Kichere amewahi kuwa nazo, kwamba amewahi kufanya kazi kwenye taasisi za kiserikali ikiwemo mdhibiti, akiwa mkaguzi wa TANROADS, amefanya kazi kama kamishna wa TRA, amefanya kazi kama rasi wa mkoa wa Njombe na katika maeneo mengi ambayo amewahi kupitia. Kwa hiyo kwa sifa hizo za kikatiba anatosha. Lakini ni msomi wa level ya masters, amesomea masuala ya sheria, lakini pia amesomea masuala ya udhibiti na ukaguzi wa hesabu na mahesabu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi sioni kwamba sifa hana, sifa anazo. Ndugu Musa Assad ameondoka, si kwamba ameondolewa kwamba ana tatizo na aliyemteua. Ameondoka kwa sababu muda wake umekwisha. Kama angekuwa na tatizo na aliyemteua, hata kabla kumaliza muda wake, aliyemtoa angeweza kumuondoa, kwa sababu mamlaka ya rais tunaifahamu, mamlaka ya rais ni kubwa. Na angeweza kumtoa, si lazima tu amtoe kwa maana ya kumuondoa mwache, angeweza kumtoa na kumpa jukumu jingine ambavyo mtu yeyote asingeweza kuhoji. Lakini amesubiriwa, kipindi chake cha miaka 5 kimekoma, na wote ni mashahidi kwamba leo amekwenda kukabidhiana ofisi in peaceful way, hakukuwa na tatizo la aina yoyote. Amezungumza namna ya kutoa ushirikiano kwa mwenzake aliyopo, alipata fursa, lakini vile vile aliyopo naye ameomba ushirikiano, aliyeingia madarakani naye ameomba ushirikiano wa dhati kwa kiongozi anayeondoka katika nafasi. Kwa hiyo haya maneno yanayosemwa kwenye mitandao, yanayosemwa kwenye social media ni katika kuleta hali ya sintofahamu tu na kuibua mijadala ambayo kwa kweli haina tija katika nchi yetu. Mimi nadhani kwamba jambo hili limefanyika kwa mujibu wa sheria na sheria imefuata mkondo wake, kwa sababu aliyeondoka ameondoka kwa mujibu wa sheria, aliyeteuliwa ameteuliwa kwa mujibu wa sheria. Mimi nadhani sasa tujielekeze kupima yale atakayokwenda kuyafanya Kichere Na kupima yale aliyofanya ndugu Assad. Kila mtu amefanya kazi yake kwa weledi, na Assad amefanya kazi yake, amemaliza muda wake, ameondoka. Ataendelea kukumbukwa kwa mchango wake aliotoa katika taifa. Na Kichere amefanya kazi yake kwenye maeneo kadhaa, na nadhani kazi hizo ndizo zilizompa credit ya yeye kutambulika na kuheshimika mpaka kukabidhiwa jukumu hili la kumrithi Profesa Assad. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye eneo hili tusitie nyama nyingi kutaka kuwagombanisha watu, kutaka kuibua mijadala isiyokuwa na tija kama taifa. Mimi nadhani mjadala huu wa CAG utoshe kwa kumpima aliyefanya kazi yake mpaka akakabidhi kwa heshima, na kumpima anayeingia uwezo wake na yale anayokwenda kuyafanya. Tusitumie muda mwingi kupotosha. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba kuna afya kuelekeza nguvu zetu kwenye upotoshaji. Watu wanaojua hekima pekee ni kuwajuza wasiojua, sio kuwapotosha wasiojua. Nachokiona ni kwamba Profesa Assad alikuwa ni mtumishi wa umma anayeshughulikia masuala ya udhibiti na ukaguzi wa hesabu za serikali kama mkurugenzi, kama mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Bunge ni muhimili, serikali ni muhimili, mahakama ni muhimili. Na kitu ambacho hatukijui ni kwamba bunge lina jukumu pia la kumkafanyia auditing mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kupitia kamati ya PAC. Kwa hiyo kama kusingekuwa na maelewano mazuri, sidhani kwamba PAC wangeweza kuja kumkagua mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na kama kusingekuwa na maelewano mazuri, sidhani kama taarifa ya CAG ingeweza kufika bungeni. Kwa mimi nadhani zinawezekana zikawa tofauti za mtu na mtu, lakini tofauti kwa maana ya kitaasisi mimi sidhani kwamba zilikuwepo na sidhani kama zipo. Lakini aliyeingia na kutoa maneno hayo, yeye anachokihitaji zaidi ni kujiimarisha kwa maana ya kupata mahusiano mazuri, lakini vile vile kupata mahusiano mazuri baina yake yeye kwa maana ya ofisi ya CAG pamoja na muhimili wa bunge. Mimi wito wangu kwa wananchi wenzangu ni twende tukachague viongozi bora, viongozi wenye sifa na weledi, wanaozijua na kuziishi shida zetu bila kuangalia maslahi ya fedha, bila kuangalia itikadi za kidini na bila kuangalia masuala ya ukabila na ukanda, kuangalia hatima ya maisha yetu, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa ndio uchaguzi unaokwenda kugusa mioyo yetu, ndio uchaguzi unaokwenda kugusa maisha yetu. Maana yake ni nini? Ndio maana ya ugatuzi wa madaraka kutoka juu kuja chini. Kwa maana hiyo, hawa viongozi wa serikali za mitaa ndio ambao tutakuwa nao kila kukicha, ndio ambao watasikiliza kero zetu, ndio ambao wataweza kufikisha matatizo yetu kwa wakubwa kuweza kuyatatua. Kama tutachagua viongozi ambao hawana dira, hawana uwezo, hawana sifa, ni kwamba kwa kipindi cha miaka 5 tutakuwa tuko kwenye tabu na majuto makubwa sana. Tunapokuwa na wabunge, madiwani, hawezi kufanya peke yao. Wasaidizi wao ni hawa viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji. Hawa ndio linkage kati ya wabunge wetu na sisi wananchi, kati ya madiwani wetu na sisi wananchi, kati ya rais wetu na sisi wananchi. Kwa hiyo tukiwa tuna watu ambao hawana sifa, hawana uwezo, hawana uweledi wa kiuongozi, ni kwamba tutakuwa tumepata majuto kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo tusiendeshwe na mihemko, tusiendeshwe na hisia, bali tuangalie hatima yetu ya maisha yetu ya kila siku kwa kuchagua viongozi bora, viongozi makini na viongozi sahihi. Lakini kubwa zaidi, kujitokeza kwa wingi kwenda kuchagua viongozi tunaowataka. Watu watapata nafasi ya kujinadi, tutasikiliza sera zao, tutasikiliza sera za vyama. Ni wakati mwafaka wa sisi kutafakari kila chama, kutafakari kila mgombea na kwenda kuamua tunakwenda kufanya nini. Hilo ndio jambo kubwa ambalo mimi nawaomba Watanzania wenzangu na wananchi wenzangu kwamba pamoja na yote ya kiuchaguzi, lakini kubwa zaidi ni kulinda amani ya nchi yetu. Maana kipindi cha uchaguzi kunatokea hali ya sintofahamu.
Sote ni mashahidi. Kwa hiyo uchaguzi huu ukawa ni sehemu ya kutuunganisha kama Watanzania, ikawa ni sehemu ya kutuweka pamoja na kuamua mustakabali wetu kwa kuchagua viongozi bora na viongozi sahihi. Lakini vile vile wito wangu kwa mamlaka zinazohusika na uchaguzi huu kwenda kusimamia sheria, kanuni na taratibu. Lakini kikubwa zaidi ni kulinda mustakabali wa watu na kuheshimu maamuzi ya watu. Hilo ndio kubwa zaidi na ndio wito wangu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.